Jamhuri ya Watu wa China imeanza kutekeleza moja maazimio ya rais wa nchi hiyo Xi Jinping aliyoyatoa katika mkutano wake na viongozi wa Afrika huko nchini Afrika Kusini mwaka 2015 baada ya kuzindua mradi wa majaribio wa televisheni ya kidijitali katika kijiji cha Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja, visiwani Zanzibar. Ni Zakaria anaarifu kutoka Zanzibar.
Rais wao alipotembelea kule Afrika ya Kusini alitoa ahadi za miradi mingi sana kwa Afrika,
Akizindua mradi huo pamoja na filamu ya Shamba la China, Waziri wa Habari, Utamaduni, Utalii na Michezo wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Bwana Rashid Ali Juma amesema kupatikana kwa matangazo ya televisheni hiyo katika kijiji cha Nungwi kutatoa mchango mkubwa kwa maendeleo yao. Waziri Rashid amewataka wananchi wa kijiji hicho cha Nungwi kuwa karibu sana na televisheni hiyo kwa kuangalia filamu zake, kwa kuwa ni bahati na fursa pekee itakayotoa mchango mkubwa katika maisha yao ya kila siku.
na hususan wanafunzi ambao mmeonekana katika manufaa haya, basi mtakuwa karibu na huko vijijini, wengine waliobakia mtaongezeka kuja hapa ili mje muone hawa ndugu zetu wametuletea kitu gani hapa. Si hili tu kwamba linatosha, lakini napenda muelewe kwamba hii ni fursa pekee na neema nyingine nyingi zaidi zinaweza zikafika hapa baada ya kuonesha utulivu wetu na ukarimu wetu.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa idara ya habari na utangazaji wa kimataifa Bibi Mali amesema Tanzania ni moja ya nchi tano za Afrika zilizopata msaada huo na kijiji cha Nungwi kimekuwa cha kwanza kunufaika na mradi huo. Bibi Mali amesema televisheni hizo zitakuwa zikionyesha vipindi maalum vya kilimo ambavyo vitatoa athari kubwa kwa wakulima wa bara la Afrika.
受洪刚副局长的委托，我谨代表国家广电总局对出席启动仪式的各位嘉宾表示欢迎。
Makamu wa rais wa kampuni ya Star Times Bibi Gu Zichi ameahidi kuendelea kuunga mkono juhudi za mataifa ya Afrika za kufikia maendeleo ya kiuchumi na kijamii, na hivi sasa Star Times inaonekana katika mikoa 19 ya Tanzania bara pamoja na visiwa vya Zanzibar, na juhudi zinaendelea kuchukuliwa kwa ajili ya kuifikia mikoa mingine.
那么，作为中国的非洲的好兄弟、好朋友，在自己发展的同时，我们没有忘记。
Za baraka na neema, na watakieni wanakijiji afya njema, kila laheri na maisha mema.
Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.